Wehu, sivyo? Anongi maza kwenda, sivyo? Lakini huzarichura nani muzi wehu. Mimi ni muhoho mpite sana, ni baba ni mama, ni muhoho wazuzi sana na nini mnamanya. Na ifa Fikirini Jacobs na mbola haha Bamba haha bimarapera. Lakini mimi na mala nene neno mwenga hakeye kwa heshima sana na mnisikize, kisha nikisianza angu maganene. Sisi tumekuja hapa kwa sababu ya kuzindua ile barabara, na ile barabara iko na historia ndefu. Yamezungumzwa hapa na waziri, akazungumzwa na viongozi mbalimbali hapa, njia ambayo ilishikwa ile barabara ile kupatikana ili iweze kuanzishwa. Na mimi kile kitu ambacho kinanishangaza hapa leo, nimeona barabara nyingi mimi za lami zimeanzishwa Kilifi hii, sijaona hii aibu ambayo mheshimiwa gavana na watu wake wanaleta hapa Ganze, hata siku moja sijaiona. Kule Kilifi North kwa mheshimiwa Wenbaya kulijengwa barabara ya lami kutoka Jacaranda kwenda huko kuchanganya sijui ni Watamu mpaka wapi. Sikuona siasa ya namna hii hata siku moja. Kule Mtwapa kule sijui kutoka Mzambarauni kwenda kwa ile nyumba ya gavana kule ndani ambayo alijenga ile kujificha, kulijengwa lami. Sikuona siasa ya namna hii ikipigwa. Mnasikia? Kilifi North hapa kumejengwa barabara kadhaa ikiwemo ile ya kutoka Marekani kuja Bamba, nusu yake ilitoka pale kwa Mwango kwenda Kiwandani Primary. Sikuona aibu hii ikifanyika. Mbona haya yaje yafanyike hapa Ganze? Swali ni hilo. Na mimi watu wa Ganze nataka niwaambie kwamba tunamheshimu Mheshimiwa Gavana Kingi kwa maana tulimfanyia kampeni, tukampigia hata kura, lakini heshima yetu aiache, heshima yetu aiache ikiwa namna hiyo. Kwa sababu kiza halangundu kafinire nujira ngundu yangu kala kaiza chafuka. Fuzamuheshimu miaka yose vipindi viri. Nyamarigize muda wa kwakwe akaoye. Andapenda bao ama kukahala ende kwa kwenda, lakini mambo ya kusazikirana si Kilifi hiyo hatutaki. Milele hatutaki. Hiyo hatutaki. Tunamheshimu, tunaheshimu ofisi yake, tunaheshimu huduma zake, lakini heshima yetu na watu wetu, tafadhali. Tafadhali, there can never be any debate about it. There can never be any debate about it. Na ile kitu ambayo nataka kumwambia Mheshimiwa Gavana Kingi, nimekuchunguza wewe kutoka 2013. Mikutano ukiwa Ganze ndo unajaza lori ya unga, unakuja kama wewe mwenyewe unakuja Ganze. Ukiwa hoji tunalala na njaa, hakuna siku unayozungumza hayo. Umekuja hapa kora nyuso za watu wa Ganze ziko na majonzi, unapanda kwa jukwaa, neno lako la kwanza ni kwamba umetuletea unga. Neno lako la kwanza ni kwamba umetuletea unga. Gano gazi kona enu hano hospitali uzakasira kigenga jibu hano. Gano kamazi kaza jibiwa hano. Lakini kwa sababu kwanza ala siswi, kwanza ala siswi. Mnasikira? Na mimi namwambia chakuria funakihitaji kwa ajili ya maendeleo kwa peu kimiri, sivyo? Chakuria hundakiria, sivyo? Lakini pia kahikai za kuria chakuria Kingi anaviria hende heshima na watu wa kwehu. Mheshimiwa Gavana Kingi afanye heshima na watu wetu wa Ganze. Tunamheshimu, wengine wetu tulipata hata ajali mbaya sana tukimtafutia kura yeye. Sasa hii amepata kipindi chake, anamalizia akae akule ile raha yake. Yeye nimesikia mahali anajiita the first grandma billionaire, akae no bilionea wake, tukae no maskini wetu, lakini heshima yetu ibaki pale pale ambapo iko kabisa. Na mimi nyinyi watu wa Ganze, kama vile nilivyowaambia watu wa Bamba tarehe 14 mwezi wa 6 2017 pale Bamba, nawaambia leo nyinyi watu wa Ganze kwamba Ganze hii si ya kuchezewa. Ganze hii ni ya kuheshimiwa ndugu zangu. Ganze hii si ya kuchezewa. Atumare vizo kuko kuno kwa kifika kuno ni siasa. Kala nkungini atuma kanza ga maendeleo munda tengezurani ni mama. Sipitali ndangezwarini. Ili badala ukala unakashida katite hari uso ende Bamba ama ende Marekani ama ende Kilifi. Gago ndomba kufuna tarajia ganeno ha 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 ha. Kiza fika haha unaanza gawari. Wewe wari funa manya unahitaji kuria, lakini mbona ikalendo agenda yo? Ikalendo agenda. Muzona mkutano kwa upande wenu unabanda mkutano. Kwani ndi wale wiho Kingi una mkutano kwa upande? Ha? Huwezi sema ati kama mnataka chakula endeni, kama mnataka siasa mbaya, kwa sababu wanajua watu wa Ganze ni watu wa njaa. Chakula twakitaka, siasa twaitaka, kwa sababu ni chanzo cha maendeleo ya Ganze kabisa. Na mimi nataka niwaambie wazazi wangu nikimaliza, nataka watu wa Ganze wawe na msimamo wa kisiasa. We must have a political culture as a constituency. We must have a political culture. Jamaa akija nacho chakula kiliwe vibaya sana, lakini heshima yetu iwe chanzo na nguzo yetu ya tugugaji vile ambavyo tunaenda. Kaunti hii ya Kilifi imepoteza pesa nyingi sana ndugu zangu, acheni niwaambie.
Wakati corona ikianza hapa Kilifi, Mheshimiwa gavana huyu na wa MCAs wake hawa walipitisha budget ya 221 million pale County Assembly ya Kilifi kusaidia watu kupata chakula wakati wa corona. Chakula cha kuuza chakula cha matu 200 kila wodi, atu 200 isha raundi ya kwanza, raundi ya hili kahana. Wiki iliyopita siku ya Jumatatu, wale madiwani walimuita waziri wa fedha Samuel Nzai pale bungeni kumuuliza pesa ilitumika kivipi. Ninyi mlisikia waziri wa fedha hata anasema wagula sabuni ya panga ya milioni 10. Jafika sabuni ya milioni 10 hapa nyumbani. Kwa sabuni ya milioni 10 kwa kwenu yafika, kwa kwenu yafika, kwa sabuni ya milioni 10 vipande vya panga. Sasa hayo ndo mambo ambayo we expect the Honorable Governor Kingi akija mahali kama hapa atueleze, atufafanulie, tuelewe pesa yetu haikupotea. Wewe unakuja hapa kwa sababu umekuja na kante moja ya chakula. Sasa basi ukale jinga atafika fusahau kama mwingine. Poreni sahau nini nini? Sisahau ngomi ni. Jerueni kama. Sisahau kabisa. Na maji inatoka Baricho hapa inaenda huko maji. Mtu wa Ganze miaka 9 ndani ya ugatuzi kaza patata vivi uhaha mama beta kumanya mazunda kapatai. Eh? Na mimi kila kitu ambacho nataka niwaambie, story ya maji hapa Ganze hatuwezi kuwa tumezungumzia miaka hiyo yote. Tuko miaka 58 ama 59 tokea Kenya ipate uhuru. Tuko miaka 9 ndani ya ugatuzi. Huko nyuma jamii ya Mijikenda ilikuwa na kasumba kamoja kwamba hatuwezi kupiga hatua kwa sababu ya watu wa bara wametukanyagia. Na nitasema ni kweli ama ni uongo kwa sababu hii. Kutoka 1963 mpaka 2012 hii kaunti ya Kilifi kupitia local government iliingia 1.8 bilioni ya maendeleo Kilifi yote, ambayo ilikuwa pesa kidogo sana. Lakini hata nini mnamanya tabu mizini mwe mahangani kuikala mnazungusha chala shaini olungo lukala mnazungusha ni mmanyiho unadimoka heka badala ya kutola sivyo? Lakini ukala unazungushwa ni mtware kumanya lazima usole, na ukisola viri unatirwa fikara shiunga mahangani. Au mnamanya hiyo? Leo hii toka 2013 mpaka leo hii kaunti hii imepokea 8 billion, 8 billion. Bado mkazi wa Ganze yani mpaka ni wakungolongola na chakula jamani. Eh? Mkazi wa Ganze na kungolongola na maji ndo akaranda hurira asikize mtu. Sivyo hicho? Na mimi nataka niwaambie wazazi wangu na jamii yangu, kama hii siasa ambao wale ambao tumewaheshimu watu wape njia mwangaza kwamba shikeni huku, mlinipa hii nafasi nashukuru, lakini nilifanya hili nilishindwa na hili, shikeni njia hili. Hilo ndo tunatazamia Kingi atuambie leo hii. Sikuja hapa atuambie kwamba mimi nimemletea lori moja ya chakula na pesa umekuwa nayo yote, si tusaidie tufanye irrigation na visima vyetu, tutengeneze chakula chetu sisi wenyewe, si ndio? Kwa hivyo mimi nawaambia watu wa Ganze, siasa hapa itapigwa, siasa itaenda. Zashoma zishoha kuza haha mnaona pa mnangano osima chimbira makwenda kwa sababu manacho mazichokala maziretua haha. Wanayo ambao walikuwa wamekuja fata hapa wameyapata, wakaipata haya, ndio unaona sasa Mheshimiwa Governor, with all due respect, and I can't imagine he's not even ashamed. He's dispersing the people who he did not invite. Hapa mimi acha niwaambie, I've been part of this function. Hakuna hata chupa moja ya maji Mheshimiwa Governor Kingi ametoa hapa ya mtu anywe. Hata mmoja, hata chupa moja ya 25 shilingi ambayo Mheshimiwa Governor ametoa kwa sababu ya hii function ya leo. Not even one. If I'm wrong, Mheshimiwa Ted, njoo hapa uniambie ni uongo vile ambavyo nimesema. You see? Na mimi I want to tell you the people of Ganze, watu wa Ganze, ajazi yangu na mama zangu. Huu si wakati wa kuzazigirwa ndugu zangu, huu si wakati wa kuzazigirwa. Ikikala mama we kurisangwa nao unatatizika kurisangwa nao, inamaanisha hata kumfundisha na kuni shida. Ikala kumfundisha ni shida virero go maisha ge gamachironi gano hakika jeri kagano hakika uricho no virio ambirwe wewe rero hii ni ngira ambayo enda kusaidia wewe kibira ukole mwana wa macheroni na yaza kale mbomu jamani. Eh? Si siasa ambayo unaipiga hapa, si siasa ambayo unaipiga hapa. Na mimi namwambia hata nyinyi viongozi ambao mko hapa, tushirikiane na jamii yetu ya Ganze. Yeyote ambaye atakuwa karibu na watu wangu, huyo ndo tutashirikiana kwa ajili ya maendeleo ya Ganze. La sivyo hatuendi mahali popote, si ndio? Na mimi nawaambia, no jabamjere wafa kazanipa. Nikakala nao. Sawa. Lakini ile kitu ambayo namalizia kusema ni kwamba Ganze hii ya jazi ya kwangu ina matatizo manji muno kuliko zosuluhisho mbozi ha.
Ndugu zeo mazekalaha ndo yenye suluhisho. Hata mwenga kaimbolere izambola suluhisho ya wari warero wadziloni machero uye nonzalayo. Ndo zambola hake suluhisho rero. Unasikira? Gosila fuga hende jeri, lakini heshima yehu furichiro yenye atwa ganze. Heshima yehu furichiro yenye atwa ganze. Manafiha huhu na mafuriche no huhu wehu. Kala kama na haja ya kufusaidia. Je, tafadhali sana. Lakini siku za hawa kufusasikira akili jamaa, mimi that one can only happen over my dead body, I can tell you. Kabisa, I'm a revolutionary, I'm an activist, I've been a student leader 5 years. I know who Fikirini Jacobs is. Na hii Ganze hii ambayo ilinilea sio kuchezea, mimi nawaambia. Acheni nimpe Mheshimiwa Teddy kwa ufupi amalizie. Poleni kama nimeongea na hasira, ni kwa sababu mimi nimekwazika sana moyo wangu. Hata hivyo naamini ipo siku hii Ganze tutafika katika meza ambayo itakuwa meza ya heshima, meza ambayo pia sisi tutatambuliwa, si kwa sababu ya njaa yetu, lakini kwa sababu kilichoko ndani ya akili zetu. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni.
Enye Ganze. Enye Ganze.